Sit, haki ya Muislamu juu ya Muislamu mwenzake ni sita. Qila ma hunna ya Rasul Allah, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akaulizwa, ni zipi haki hizo ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Qala idha laqitahu fasallim alayhi, akasema ukimuona ndugu yako Muislamu basi msalimie. Wa idha daaka faajibhu, na akikualika mwaliko wa kheri basi mwitikie mwaliko huo. Wa idha stansahaka fansah lah, na akikuomba nasiha na wewe mpe nasiha ndugu yako huyo Muislamu. Wa idha atasa fahamida Allaha fashammit, na akipiga chafya na akamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala basi muombee dua. Wa idha maridha faudhu, na akiumwa basi kamtembelee. Wa idha mata fatbah, na akifa basi nenda akamzike. Kutokana na hadithi hii ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inatakikana tupige moyo konde na tusiache kutembelea ndugu zetu waliokuwa wagonjwa katika majumba na katika mahospitali. Na hapo hapo wale ambao wamefariki na wanataka kuzikwa, inatakikana tujitahidi ili twende tukawazike. Wallahu a'lam.
Alhamdulillah. Vipi vipi, nini tena?
Mzima. Mimi naumwa kwenye kifua, wakanileta huko hospitali, nilibanwa kutoka kazini, wakanileta huko hospitali.
Ah, la. Oh, pole sana bwana.
Alhamdulillah, amin inshallah.
Mungu atakusaidia inshallah.
Na wewe vipi?
Ah, mimi kidogo pia hivyo hivyo nasumbuliwa tena na presha, sukari, lakini inshallah kheri.
Naam, naam. Na mimi nimeanza kuumwa kiasi si ya nusu saa iliyopita au muda mchache tu basi, nilikuwa nimebanwa sana.
Oh, Mungu atakuafu inshallah. Mungu atakuafu.
Naam, amin inshallah. Allah atuwape sote kwa ujumla inshallah. Na unakaa sehemu gani?
Niko nakaa hapa hapa
Salamu alaikum. Ah, Abdallah, vipi? Habari gani? Salamat.
Salama kidogo nimebanwa kutoka kazini, nimebanwa kutoka kazini, hali ya dunia nimebanwa, nimebanwa ghafla ya akhi.
Unaumwa? Tokea lini? Ulikuwa mzima akhe? Ah, bwana we. Ah, inastaajabisha mambo haya. Ulikuwa mzima we?
Wallahi sijui, naona ghafla nimeweza kuzungumza telefoni, nimeanza kubanwa ghafla,
Eh?
Na kifua.
kifua kibanwa.
Watu wengi nasikia wamekufa kwa ugonjwa huu.
Ah, kufa bwana matokeo tu. Ah.
Lakini wanamwambia kuna watu wamekufa.
Kwani watu wote watakufa, matokeo tu. Jamaa anaumwa kidogo tu yu.
Najua chumba hichi bado kipo.
Haya. Tunakuombea kila la kheri bwana. Haya basi, kwa heri.
Asante.
Uwa pole. Tutakuja mara pili kukuangalia wewe. Kwa heri.
Nenda brother.
Ndugu Waislamu, kama mlivyoona hawa vijana walivyoingia katika kutembelea mgonjwa wao, wameingia kwa sauti kali na hapo hapo wala hawajamjali mgonjwa ambaye alikuwa amelazwa na mgonjwa mwenzao, na pia walianza kusema maneno ambayo yamemshtua mgonjwa wao kwa kumwambia kwamba maradhi haya yanaondosha watu duniani na kadhalika. Na pia walijaribu kuto kufupisha ziara yao, wamejaribu kukaa muda mrefu na kuzungumza kwa makelele, huku wakiwakera jamaa wengine ambao wamelazwa na mgonjwa wao, na hivi sivyo inavyotakikana kutembelea wagonjwa. Wallahu a'lam.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
كيف حالك؟
Alhamdulillah, alhamdulillah, salama, alhamdulillah, salama, alhamdulillah, hali zenu?
سلامتك. Vipi hali yako? Jambo kidogo. Vipi unaona hali sasa hivi? Hujambo kidogo? Alhamdulillah, kheri. Mungu atakuafu inshallah.
Amin inshallah.
Mungu akupe uzima inshallah. Mungu atakuafu inshallah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Hali yako?
Alhamdulillah.
Jambo kidogo.
Salama kabisa, alhamdulillah.
Vipi majirani, hali?
Na nyie bwana, habari zenu?
Vipi hali yako? Jambo kidogo.
Hamjambo? Alhamdulillah, salama, alhamdulillah.
Alhamdulillah. Vipi salama lakini?
Wote wazima alhamdulillah, aljamii inshallah,
Mungu atakuafu inshallah. Atakuondoshea kila la tabu na maradhi ataondoa inshallah.
wote naam, inshallah, wote aljamii inshallah.
Na we tunakuomba vile vile utuombee dua.
Inshallah Mwenyezi Mungu awajalie wote, awapushe na maradhi.
Amin inshallah, amin. Zetu tuko kwa ndugu Abdallah.
Ahsantum, karibuni, karibuni inshallah.
Vipi Abdallah, hali yako vipi?
Salama,
Unaona hali vipi?
naendelea vizuri,
Na matibabu umepata faida kidogo?
alhamdulillah.
Unaendelea uzuri? Vipi dokta anasemaje?
Nasema watanifanyia, wataleta kuti zao kuangalia zaidi.
Mungu atakuafu inshallah.
Amin inshallah.
Mungu atakuondolea maradhi yote inshallah.
Amin, amin.
Si haba hiyo Ndio maisha binadamu, leo mzima, kesho unaumwa.
Naam. Naam. Naam.
Yote ndio kudra ya Mwenyezi Mungu.
Alhamdulillah.
Mungu atakuafu inshallah.
Amin.
Alhamdulillah. Then sisi tutakuaga sababu kama unavyojua utaka kupumzika na nini, tusikae muda mrefu.
Naam. Asante. Ahsan. Jazakallah khair.
Mungu atakuafu inshallah, na tunakuomba utuombee dua vile vile ndugu zako
Amin. Inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie atuwafu sote na ajalie tuonane tutoke hospitali na Mwenyezi Mungu ajalie awape afya Waislamu wote kwa ujumla.
inshallah. Inshallah. Haya, tunakwenda.
Ahsante.
Una shida yoyote?
Jazakallah khair.
Haya, utaugua pole bwana.
Ahsante.
Asante sana.
Asante. Ahsante. Jazakallah khair.
Ah, ndugu, tunakwenda bwana.
Yalla, asante.
Mungu atakuafu inshallah.
Salama. Jamii inshallah.
Asante.
Maa salama.
Kwa heri.
Yalla, maa salama.
Ndugu Waislamu, kama mlivyoona hawa jamaa waliokuja kumtembelea mgonjwa wao, hivi ndio inavyotakikana watu kuja kutembelea wagonjwa wao. Wameingia wakamwamkia mgonjwa wao, wakamuuliza hali, kisha wakaenda kwa mgonjwa mwingine ambaye alikuwa amelazwa na mgonjwa wao, wakamuuliza hali, wakamwombea dua, na wao wakamuomba awaombee na wao dua, kwa ajili dua ya mgonjwa inakubalika. Hapo hapo wakarudi kwa mgonjwa wao, wakaendelea kumuuliza hali na kumwombea dua na kumwombea shifaa, na kisha hawajakaa muda mrefu na mgonjwa huyo, bali walimuaga na kumwambia kwamba mgonjwa haitakikani kukaa naye muda mrefu, kwani inatakikana mtu akitembelea mgonjwa asikae muda mrefu, kwa ajili wagonjwa wanataka kupumzika na huwa wamechoka kwa ajili ya maradhi waliyowapata. Na hivi ndio inavyotakikana Waislamu wafate mambo haya, kama vile Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake walivyokuwa wakifanya katika kutembelea wagonjwa. Wallahu a'lam.
Ya laiti ingekuwa watu wote wanakuja kutembelea wagonjwa hawaingii kwa nguvu au wakawa wanafanya fujo au wanazungumza kwa kuwakera wagonjwa na wanaombea dua, ingelikuwa jambo la faida sana nafikiria.
Ni kweli vijana hao wanaonekana na vijana walioshika dini na wanaofahamu nini ziara ya mgonjwa.
Naam.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, maendeleo mazuri. Naomba vijana wetu Mwenyezi Mungu ajalie maendeleo yawe mazuri zaidi kwa uwezo wake inshallah.
Amin inshallah.
أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة.
Ya Allah. Maji. Nipe maji.
Abdallah, unataka maji? Unataka maji? Unajisi taabani sana. Kunywa maji Abdallah. Vipi Abdallah? Abdallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Dokta, njoo dokta. Njoo tusaidie mara moja. Njoo dokta, huyu jamaa hali yake imekuwa mbaya.
وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد.
Wa inna ilaihi rajiun. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nisaidie kumweka miguu yake sawa kidogo. Na tamvua nini hivi.
كل نفس ذائقة الموت
Dokta, kidogo nisaidie kumweka mikono hii sawa sawa.
وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Enyi ndugu Waislamu, kama mlivyoona katika onyesho letu hili, tumeonyesha kuwa ndugu yetu huyu yuko katika sakaratil maut, na akaonyesha dalili za mtu kuwa katika sakaratil maut, nazo ni kutoka jasho katika kipaji chake cha uso na miguu yake kuwa baridi Na hapo hapo kuomba maji. Alivyokuwa akianza kutoka roho, mimi nilikuwa nikimwelekeza qibla na huku nikimlakinia la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah kidogodogo, sio kwa kumlazimisha. Na hapo hapo dokta alipokuwa akashaniambia kwamba ameshaondoka duniani, kitu cha kwanza tulichofanya ni kuwa tulijaribu kumweka miguu yake sawa, kisha tukamweka mikono yake sawa, pamoja na kumvua vitu ambavyo vilivyokuwa mwilini mwake kama vile saa, pete, au kama vile mtu akifariki ana meno ya kubandika pia yanatakikana yatolewe. Baada ya kumweka mikono yake sawa hivi, nikaja mimi nikamfumba macho pamoja na kumfumba mdomo wake, kisha nikamfunika kwa ajili ya kumkirimu maiti kutoka miguuni mpaka kichwani. Kwa hiyo haya ndiyo mambo yanatakikana yafanyike wakati mtu akiwa katika sakaratil maut, na haitakikani watu waanze kupiga kelele na kuanza kulia. Inalotakikana ni kujitahidi kumlakinia mtu ambaye anatoka duniani kwa neno la la ilaha illa Allah, kwani atakayekuwa neno lake la mwisho ni la ilaha illa Allah atakuwa ni wenye kufuzu na waliokuwa wameingia peponi, kutokana na hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadha wallahu a'lam.
ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم وما نرى معكم شفعاءكم وما نرى معكم شفعاءكم الذين زعمتم أنهم فيكم شركاء لقد تقطع بينكم وضل عنكم ما كنتم تزعمون. إن الله فالق الحب والنوى يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي ذلكم الله فأنى تؤفكون.
Ya nafsi tubi fa innal mauta qad hana wa'sil hawa fa innal hawa ma zala fattana. Ewe nafsi, tubu kwa Mwenyezi Mungu na yaasi matamanio, kwani matamanio bado yanaendelea kuwa ni fitna juu yako. Enyi ndugu Waislamu, ama katika masala yanayohusu kuvisha maiti sanda ni kama yafuatavyo. Inapendezewa kuwa sanda ya Muislamu iwe ni nguo nyeupe, kwa hadithi iliyotolewa na Tirmidhi kutoka kwa njia ya Ibnu Abbas kuwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, Albasu min thiyabikum albidha fa innaha khairu thiyabikum, vaeni katika nguo zenu nguo nyeupe, hakika nguo nyeupe ndiyo nguo bora juu yenu nyie. Wakafinu fiha mautakum, na wavisheni pia maiti zenu. Kwa hiyo hii ni dalili kuwa sanda ya Muislamu inatakikana iwe nguo nyeupe. Lakini ikitokea kuwa nguo nyeupe imekosekana, basi pia nguo ya rangi anaweza kuvalishwa maiti wa Kiislamu. Na kuna watu wana itikadi kuwa maiti hawezi kuvalishwa nguo iliyoshonwa, lakini ikiwa imekosekana sanda, basi maiti anaweza akavishwa kanzu yake anayovaa kawaida, kama vile kanzu hii ambayo mimi nimevaa. Maiti anaweza kuvalishwa kanzu hiyo, wallahu a'lam.
كأنني بين تلك الأهل منطرحان
Kitambaa cha mwanzo kinakuwa ni lifafu kama hichi kikubwa, na kinakunjwa kama mtakavyoona sasa hivi.
na kinawekwa pembeni ya mwili wa maiti ili kupimwa urefu wa maiti huyo, na kitaongezwa kiasi cha mkono mmoja upande wa kichwa kama mnavyoona, na pia katika upande wa miguu hivyo hivyo, na sehemu hizi zitatumika kufungiwa maiti mwisho kabisa.
يبكي علي وينعاني ويندبني،
Kitambaa cha pili kinachohitajika ni kanzu, na kinakunjwa kama hivi na kinawekwa juu ya mwili wa maiti ili kupima vipi urefu kutoka kwenye shingo mpaka kwenye miguu, na baada hapo kinakunjwa kama mnavyoona sasa hivi ili kukata shingo ambayo atapitishiwa maiti katika kichwa chake.
واستخرج الروح مني في تغرغرها، فصار ريقي مريرا حين غرغره. وقام من كان أحب الناس في عجل نحو المغسل يأتيني يغسلني، وقال: يا قوم أبغي غاسلا حذقا حرا أديبا أريبا عارفا تقيا.
Ikishakumalizika kukatwa kama hivi, itapasuliwa katikati ili irahisishe kichwa cha maiti na shingo yake kupita katika nguo hiyo. Kitambaa cha tatu ni kikoi kwa mwanamume na suruali kwa mwanamke, na kinawekwa juu ya mwili wa maiti kupimwa urefu wake kama mlivyoona sasa hivi. Kitambaa cha nne ni kilemba kwa mwanamume na hijabu kwa mwanamke, na kinakunjwa kama hivi mnavyoona sasa hivi.
فجاءني رجل منهم
Ama sasa hivi tutaonyesheni vipi kutandika sanda ya maiti, na inatakikana itandikwe kama ifuatavyo.
الحشر عريانا مستعطفا قلق الأحشاء حيرانا، النار تزفر من غيظ ومن حنق على العصاة وتلقى الرب غضبانا.
Kitambaa cha mwanzo kabisa hichi kikubwa ambacho kinaitwa lifaf kinatandikwa kama hivi mnavyoona sasa hivi. Ama kitambaa cha pili kanzu kinatakikana kiwekwe juu ya kitambaa cha mwanzo lifaf kama hivi mnavyoona sasa hivi.
اقرأ كتابك يا عبدي على مهل، انظر إليه ترى هل كان ما كان.
Baada ya hapo kinaletwa kitambaa cha tatu ambacho ni kikoi, na inatakikana kiwekwe juu ya kitambaa cha pili kamis kama hivi mtakavyoona sasa hivi.
لما قرأت كتابا لا يغادرني حرفا وما كان في سر وإعلانا. نادى الجليل خذوه يا ملائكتي، مروا بعبدي إلى النيران عطشانا.
Ama kitambaa cha mwisho ambacho ni kilemba kinatakikana kiwekwe katika kichwa cha maiti kama hivi mnavyoona sasa hivi.
مثل وقوفك أيها المغرور يوم القيامة والسماء تمور، قد كورت شمس النهار وأجلت حرا على رأس العباد تفور.
Hivi mnavyoona sasa hivi ndivyo inavyotakikana sanda ya maiti mwanamume iwekwe. Kwa hiyo kitambaa cha mwanzo kabisa hichi ni lifaf, na ikiwa sanda hii atavishwa maiti mwanamke, baada ya kitambaa hichi kitakuja kitambaa chingine kikubwa kama hichi juu yake, kisha kinakuja kamis ambayo ni kanzu,
وإذا الجحيم تسعرت نيرانها ورأيت ما للظالمين تفور. وإذا الجنان تزخرفت وتزينت خلفة على أهل البلاء صبور.
na maiti mwanamke anavalishwa hivyo hivyo.
وإذا الوحوش لدى القيامة أحضرت وتقول للأملاك أين نبيكم؟
Na kitambaa cha tatu ni kikoi kwa maiti mwanamume. Ama maiti mwanamke, hichi kikoi kitafunikwa juu ya mwili wa maiti, kisha kitashonwa katikati kuwa kama vile suruali.
ماذا تقول إذا وقفت بموقف فردا عدا
Na kitambaa cha mwisho kabisa ni kilemba, na kinavyofungwa maiti mwanaume ni sawasawa anavyofungwa maiti mwanamke. Wallahu a'lam.
وقوفك يوم الحشر عريانا مستعطفا قلق الأحشاء حيرانا. النار تزفر من غيظ ومن حنق على العصاة وتلقى الرب غضبانا. اقرأ كتابك يا عبدي على مهل، انظر إليه ترى هل كان ما كان. لما قرأت كتابا لا يغادرني حرفا وما كان في سر وإعلانا. نادى الجليل.
أتوب إليك ربي من ذنوبي لتغفر زلاتي وتحط حوبي قبيل دلوك الشمس للغروب.
Ndugu Waislamu, ama sasa hivi tutazungumzia mambo yanayohusu katika kumkosha maiti, nayo ni yafuatayo.
ألا يا نفس قبل الموت توبي، فإن الله تواب رحيم.
Jambo la kwanza ni kuwa mahali anapokoshewa maiti huyo pawe ni pahali pa sitra, yaani pahali ambapo pamehifadhiwa na hawezi mtu yoyote yule kuingia na kumuona maiti huyo isipokuwa wale wanaomkosha maiti huyo.
عظيم الذنب يغفره العظيم ويحلم عنه لديه الحليم.
Jambo la pili, watu wanaomkosha maiti wanatakikana wawe wachache kiasi wanne mpaka watano.
Hapo hapo inatakikana watu hao wanaomkosha maiti huyo ni wawe watu wa karibu na maiti ambao wanamhusu. Na jambo muhimu kabisa, inatakikana kuwa watu hao wawe ni watu waaminifu ambao wanahifadhi siri za maiti huyo, kutokana na dalili ya hadithi iliyotolewa na Ibn Majah kutoka kwa Ibn Umar kuwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, liughassil mautakumul ma'munun, na waoshwe maiti zenu na watu waaminifu ambao wanaweza kuhifadhi siri za maiti huyo. Pia jambo jingine linatakikana watu walifahamu kuwa maiti akikoshwa sio lazima akatwe nywele wala apunguzwe masharubu au atengenezwe ndevu zake au akatwe nywele za sehemu zake za siri na makwapani, na pia akatwe kucha.